Tu pale ili kusudi kujenga tu ile familia idumu, lakini kwa haku nilikuwa naona tu hata nikiambiwa leo wanakutana tunawaacha waneni hivyo sasa.
Yaani mtu unacheza vizuri kabisa.
Yaani shem, si unajua tu kaka kashatoka yupo. Yani kesho yani tuna relax.
Hata mimi ndo maana.
Mume wangu, mbona mapema mapema? Maandalizi ya wapi?
Kuna sehemu naenda. Tena nitoke kidogo, kuna kazi naenda kumalizia sehemu. Kwa usijali.
Kazi gani ambayo unaenda kuifanya? Mara kama vile sikuelewi fulani hivi. Au una tatizo gani?
Tutazungumza baadaye.
Hiyo baadaye ndio sielewi. Mbona sikuelewi? Mume wangu. Nakubaliwa. Siku hizi mume wangu simuelewi. Ishakuwa na safari za ghafla ghafla ambazo hata sizielewi. Utakuwa na jambo. Sio bure bure tu, sio kawaida yake. Lazima nifuatilie nijue kila kitu kinachoendelea. Sio kawaida yake mume wangu. Da. Haya, ngoja tuone.
Shem. Shemeji.
Wewe shemeji.
Vipi, mbona una mawazo sana na sijakuzoea hivyo? Mbona shemeji sijakuzoea hivi? Shida nini? Bwana mdogo yupo?
Hapana, hayupo.
Na vipi shemeji, sijakuzoea hivi? Mbona unakuwa kama vile una stress? Kuna kitu labda kimejulikana zidi yangu na mimi?
Hapana shemeji, ila ni mume wangu tu ndo ananichanganya sana. Yaani siku hizi hata hanisikilizi, hanielewi.
Hakuelewi.
Hicho ndo kinanichanganya shemeji yangu.
Ah, shemeji, hebu nyanyuka basi. Mbona unakuwa unanikosha wewe?
Haya shemeji, njoo mara moja ndani.
Ndani. Leo nafurahi sana. Leo mpaka tunafanya nyumbani. Si unajua mimi, yani kwanza mimi kitu ambacho naanzia, sawa, shika kwanza ndevu.
Ah, naye yani jamani. Unajua nini wife? Unajua haya mazingira kwanza sio rafiki, alafu pengine nina wasiwasi na mdogo wako kwa sababu safari yake ilikuwa haieleweki.
Ndio.
Anaweza akawahi kurudi. Kwa hiyo shemeji, ilitakiwa wife fanya hivi.
Ah, waifu. Waifu.
Kwa hiyo ndio hivyo sasa, inatakiwa tuokoe muda.
Tuokoe muda.
Au unaonaje yani?
Ah, tufanye kidogo, si ndio? Nyanda, Nyanda. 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 Mke wako huku. Nyanda.
Nyanda. Nyanda. Mke wako huku. Nyanda. Nyanda. Mke wako huku. Kumbe huko huko.
Vipi?
Twende mke wako, twende.
Mke wangu nini amefanyaje?
Twende wewe, twende.
Wewe vipi?
Twende.
Vipi dogo, mbona sikuelewi? Yaani unanipeleka, unanipeleka.
Twende, twende, twende.
Twende wapi dogo?
Mke wako nimemkuta anaingiza loji.
Hebu ni anaingizwa loji?
Eh, na mdogo wako.
Ah, dogo. Mke wangu mimi.
Eh, twende.
Wife.
Yaani sasa hivi.
Ah, hebu twende.
Twende.
Dada kwema? Ah, tusamehe kwanza. Kabla ya yote, sawa? Wenda mama geto? Oho. Haya, yuko wapi? Yuko wapi sasa? Humu humu wapi?
Nimeona kabisa anaingia humu.
Kuna mtu dada mwanamke misi hivi mweupe. Eh? Yaani choma hivi. Afu nimeambiwa ameingia kwenye guest. Eti, hebu zungumza. Ameingia humu?
Ameingia humu.
Mbona kaka mimi sijamuona huyo dada?
Hujamuona? Dada, una uhakika hajaingia mtu yoyote hapa? Isi. Una uhakika? Oya twende. Utanielezea vizuri. Utanielezea hivi mke wangu mimi? Hebu subiri kwanza. Wewe. Hii ni mara ya mara ya mke wangu unaniambiaga waga natoka na nani?
Mara ya pili. Ya pili blaza. Ya pili. Na mdogo wako.
Unanitafutaga nini?
Hapana hapana kaka, nimeshaona kabisa wanaingia.
Nikuulize kitu. Pale nyumbani uliona nini?
Niliona kabisa anananilia.
Dogo. Dogo. Dogo.
Kaka.
Nikutolee wenge, si ndio?
Hapana.
Unajua vizuri?
Hapana.
Nikunyweshe maziwa?
Ndio hivyo kabisa kaka, nimeona kabisa wanaingia.
Nakwambia je?
Eh.
Achana na ndoa yangu.
Haya blaza.
Wife mimi nampenda kuliko unavyojipenda wewe, sawa?
Lakini blaza, ipo siku tu itajulikana.
Itajulikana nini? Hivi bado uma mle mle twete?
Itajulikana tu blaza. Nimeshaona blaza, nimeshaona kabisa.
Nakuonya hii ni mara ya mwisho, ukirudia takutoa ubongo.
Blaza, nimeona blaza wanaingia kabisa.
Wako jirudie tena. Na nisisikie. Tembea. Oh, haribia tu mapenzi ya watu.
Tunamuelekeza hataki kunielewa, sijui na sijui atakuwaje. Namuelekeza hataki kunielewa. Nimemuelekeza kuhusu kaka kuingia loji, hataki kuelewa.
Vipi dogo? Vipi dogo? Eh?
Yaani mke wako namuelekeza kwamba ameingia loji, hataki kunielewa.
Mke wake nani sasa?
Si Nyanda.
Nyanda amefanyaje?
Mke wake anatembea na mdogo wake.
Sasa wewe inakuhusu nini? Eh? Achana maisha ya watu. Eh? Usifuatie maisha ya wenzio. Eh?
Sasa mimi nimemuona namuelekeza mtu hataki kuelewa, nifanyeje sasa? Nalipelekea taarifa alielewi. Eh?
Ndio maana wewe umekuwa mshauri wa watu, wa ndoa za watu.
Mimi nampelekea taarifa ili ajue kabisa.
Inakuhusu nini mdogo wangu?
Maana ni mwenyewe inaniuma sana, inaniuma sana.
Inakuuma nini mke wako wewe?
Eh, hapana, lakini inaniuma sana.
Eh, achana navyo. Jali maisha yako mdogo wangu.
Hapana, mimi nimeona tu nije nimuelekeze naye muelekeze.
Sasa utapata faida gani?
Na namuelekeza hataki kunielewa basi sasa.
Mbona bisi?
Lakini atakuja aone tu mbele kwa mbele kwamba kumbe udogo alikuwa anasema ukweli. Aha, nimekumbuka kitu.
Kitu gani?
Ilikuwa hivi.
Au niache nayo?
Nikwambia mdogo wangu acha navyo hivyo. Havikuhusu. Hebu nenda na ndani huko ukatengeneze maguta.